ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, kullu fasadin yaqa'u min al-insan, kila uchafu ambao anaoufanya huyu mwanadamu, famaradduhu ila dhulmi wal jahli, marejeo yake, chanzo chake ni mtu kutokuwa na ilmu, ni mtu kwenda kudhulumu. Waqala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema katika kitabu chake, wahamalaha al-insanu innahu kana dhaluman jahula. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka kushusha amana fulani kwa majabali na milima, fa abaina an yahmilnaha, vikakataa kwenda kubeba amana kama ile kwa kuhofia hawatoitekeleza kama anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amana ile akenda kuibeba mwanadamu, ndiyo hapa hamalaha al-insan, akenda kuibeba huyu mwanadamu ambaye ni mimi na wewe, sifa ambayo ni ipi? Innahu kana dhaluman jahula, hakika ya mwanadamu ambaye mwenye sifa ya kudhulumu tena ni mjinga. Na ni kweli, leo mimi na wewe tumeibeba amana ya Uislamu, lakini amana hii ya Uislamu ambayo tumekwenda kuibeba leo imekuwa ni chanzo sisi kwenda kumkosea Allah jalla fi'ula. Leo hatutekelezi maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo hatukataziki na makatazo ya Allah jalla fi'ula. Wazinifu ni sisi Waislamu, walaji riba ni sisi Waislamu, wezi ni sisi Waislamu, wasengenyaji ni sisi Waislamu, wanywaji pombe ni sisi Waislamu. Wallahi, ukitaka kuyajua kwamba wanywaji pombe ni Waislamu, wanaotumia vilevi ni Waislamu, unapoingia mwezi wa Ramadhani wale watu wenye mabaa hupata hasara. Kwa sababu gani? Waislamu hawaonekani mabaa. Sasa ni watu gani wanaokunywa pombe kwa wingi? Ni Waislamu, Sheikh. Leo hii amana tulokwenda kuibeba kwa ujinga na dhulma tuliyokuwa nayo imekwenda kuwa ni sababu na chanzo leo tutakwenda kuingia jikoni. Allah atuepushe na moto wa Jahannam. Kaangalie Suratul Ahzab aya nambari 72. Waljahlu huwa sababu dhulma, na ujinga ndiyo sababu ya dhulma. Kama anna aljahla huwa sababu alhawa, kama ilivyo ujinga ndiyo sababu ya mtu kufanya mambo kupitia matamanio ya nafsi yake. Hiyo ndo hali halisi jinsi ilivyo. Leo mtu hawezi kumdhulumu mwenzake haki yake isipokuwa ni kwa sababu ya ujinga aliyokuwa nao. Lau kama ana elimu ya lile analotaka kulifanya, wallahi hawezi kulifanya, lakini kwa sababu ana ujinga aliyokuwa nao, ujinga ule ukamsababishia yeye kwenda kumdhulumu mwenzake ambaye ni mwanadamu mwenzake. Lau arafa al-insanu rabbah, lau mwanadamu engemjua Mola wake mlezi, lama rakiba hawa nafsihi, wala asingefanya mambo ya matamanio ya nafsi yake, mukhalifan shar'a rabbi, mambo ambayo yanakwenda kinyume na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lau mwanadamu engekuwa na elimu ya kumjua Mola wake anataka nini na hataki nini, leo mwanadamu asingekwenda fanya mambo ya kukhalifu hii sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walau arafa miqdara nafsihi, na lau engejua thamani ya nafsi yake huyu mwanadamu, lama waqaa fi dhulmi, wala asingeingia kwenye dhulma. Lau engejua thamani ya nafsi yake aliyokuwa nayo mwanadamu, wallahi asingemdhulumu mtu yoyote katika huu ulimwengu. Fakullu hawa wa dhulmin, kila matamanio na hii dhulma, famaradduhu ila aljahli, vyote vinarudi kwenye ujinga. Ni mwanadamu kukosa elimu, ni mwanadamu kukosa maarifa ya dini. Walidha, na kwa ajili hiyo, hadhara rusul, wametahadharisha mitume wa Allah, aqwamahum min aljahli billah, wamewatahadharisha umma zao Kupitia mambo ya kutokuwa na elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa wasafa Lutun alayhi salam qaumahu biljahl, na amewasifu Lut sifa ambayo iliyokuwa mbaya umma wake kwa kupitia ujinga huu ambao waliokuwa wakiufanya watu wa Lut. Kwa nini? Liannahum rafadhu da'watahu, kwa sababu waliikataa da'wa ya Lut, wa asarru ala shirki, na wakaendelea kumshirikisha Allah, warakibu lfawahisha, wakaamua kwenda kuufanya uchafu na mabaya ya kumuudhi Allah jalla fi ula. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, wa Lutan idh qala liqaumi, Lut alisema kuwaambia watu wake, ataatuna alfahishata, umma wangu mnafanya mabaya na mnafanya uchafu, wa antum tubsirun, na nyinyi mnajua kwamba huu ni uchafu mnaofanya. A innakum lataatuna rijala shahwa min duni nisa, jamani mnaamua kuwaingilia wanaume mnawaacha wanawake. Na hii ndiyo hali iliyokuwa kwa umma wa Lut, na leo ummati Muhammad hali hii ipo. Baada ya kuwauliza maswali haya aliwaambia nini? Bal antum qaumun tajhalun, bali nyinyi ni watu ambao ni wajinga na sheria ya Allah. Unaona, leo mtu anapokuwa ni mjinga, hana ilmu ya dini, mambo mengi maovu atakwenda kuyafanya. Kaangalie Suratu Namli aya nambari 54 mpaka 55. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, al-abdu hina yajhalu wa ya'si, mwanadamu pindi anapofanya ujinga na kumuasi Allah jalla fi ula, fa alayhi an yubadira biizalati athara jahlihi wa ma'siyatihi bitaubati wa ta'a, ni juu yake akimbilie kusafisha ujinga aliyoufanya na athari ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, atubie kwa Allah, arudi kwa Allah, amuombe msamaha mja kama huyo. Qala Sufyanu Thauri rahimahullah, Sufyanu Thauri amesema, Mwenyezi Mungu amrahamu, i'lam, jua, anna alilma in lam yanfa'aka darrak, hii elimu isipokufaa itakudhuru. Allahu akbar. Angalia mtihani Sheikh, elimu ya dini hii ambayo umeisoma isipokuwa na faida na wewe, isipokupa muongozo mzuri, basi hii elimu ya dini chanzo na sababu yake kwa kuto kukuongoza katika mazuri, itakuongoza katika mambo mabaya. Na wallahi leo tumeyaona. Ukimwona mtu amesoma dini Sheikh, na ukimwangalia mashaallah, wajua huyu mtu ni msomi, lakini kwa sababu haifanyii elimu yake kazi kwa kile alichokwenda kukisoma, matokeo yake yamekuwa sasa elimu yake inamdhuru mwenyewe. Kwa sababu gani? Elimu ile inamuongoza kwenda kuyafanya mabaya. Na wallah, ukichunguza haya masala, wengi, kuna wengi wengi ambao ni mashekhe wanamuasi Allah. Kwa sababu gani inakuwa hivyo? Ni kwa sababu elimu yake haimuongozi mambo mazuri. Leo mtu anazini, analiona jambo dogo, kwa elimu aliyokuwa nayo anasema nitatubia inshallah, na mtu anazini. Leo mtu anakula riba, kwa elimu aliyokuwa nayo haimkatazi kula riba, anasema inshallah nitatubia. Yani anayafanya maovu machafu. Ndio haya maneno anayosema Sufyanu Thauri, i'lam, jua, anna alilma, hakika hii elimu ya kisheria, in lam yanfa'aka dharraka, ikiwa haitokuwa na faida na wewe, wallahi itakudhuru. Na haya ni mambo tuyashuhudia. Nenda kwenye kitabu Diwan utayapata maneno haya. Wakala Umar radhiyallahu anhu, namaliza na maneno ya Umar, radhi za Mwenyezi Mungu zimwende yeye. Amesema, idha raaitumul alima muhibban lidunya, Allahu akbar, unapomuona mtu msomi wa dini ametokea kuipenda sana dunia, fatahimuhu ala dinikum, huyo mtuhumuni ya kwamba anayafanya mambo mengi ya kinyume na dini. Ukimwona mtu anaipenda sana dunia, Sheikh, kwenye kamari yumo. Maana leo cha ajabu kuna mpaka watu wamesoma dini na wanabeti. Wallahi ni mtihani mkubwa sana.
Na mtu ukimuuliza mbona una beti shekhe, hujui kubeti ni haramu, ni kamari. Shekhe, takula wapi shekhe? Kazi zenyewe hazionekani, hakuna kazi shekhe. Sasa ni bora ni beti tu angalau. Sasa wewe unawalisha watoto wako pesa zile unazozipata, chanzo chake ni kamari, unakwenda kununua chakula, unawaletea wanao, wanakula chakula ambacho asili yake ni maasi, kumwasi Allah jalla fi'ula. Kisha alafu unatarajia hawa watoto waje wawe watoto wema, wakati chakula cha kuwapa afya na kukua ni chakula cha haramu. Kweli yaingia akilini kweli? Na mtu shekhe amekaa, si kesho ni Jumamosi inshallah kwa uwezo wake Allah, Ikiingia tu Jumamosi utawaona watu shekhe Waislamu, yusamma Aliyun wa yusamma Muhammadun wa yusamma kadha wa kadha. Mtu amekaa na simu yake, ukimwangalia vipi anabeti shekhe. Ukimwambia shekhe innamal khamru wal, mpaka mwisho anakuambia shekhe bana, hizo haya twazijua, peleka msikitini, lakini hapa tuko kazini shekhe. Mtu anabeti shekhe. Wallahi mtihani mkubwa shekhe, mtihani mkubwa. Sasa anasema huyu bwana, idha raaitumul alima, unapomuona mtu ambaye amesoma dini, muhibban lidunya, anaipenda hii dunia, fattahimuhu ala dinikum, huyo mnatakiwa mumtuhumu anayafanya mengi yasiyokuwa ya dini. Kwa sababu gani? Anasema fa inna kulla muhibbin yakhudhu fima ahabba, hakika kila anayependa kitu huzama kwenye kile kitu anachokipenda. Ni kweli si kweli shekhe? Hakika mwenye kupenda kitu fulani huzama katika kitu anachokipenda. Kama yeye kaamua kuipenda dunia, lazima vile vitu ambavyo ni vya dunia chanzo chake vinasababishwa na huyu sheitani, ndiyo atakwenda kuvipenda. Leo mimi natoa mfano tu mdogo, maana unapotoa mapenzi toa mfano wa mwanamke, mtu ndo atakuelewa. Unapompenda yule mwanamke, mwanamke yule wallahi, kama unampenda kweli kutoka ndani ya mvungu wa moyo wako, atakusababishia kwenda kuyafanya mambo hata ya haramu, ili mradi ni utunze na ulinde penzi lako kwake. Wewe unamwambia bwana, sikiliza bwana, hili jambo mimi naona halifai bwana. Basi hii inamaanisha kwamba wewe hunipendi. Kama ungekuwa kweli wanipenda, ungekuwa tayari kulifanya, usingejali jambo lolote, usingemfata yoyote. Na hii ndio leo inapelekea mpaka baadhi ya wazazi wanateseka ndani ya majumba yao. Kivipi? Leo mtoto wa kiume ameoa mke, mke yule amemleta, anaishi naye kwao, lakini lile analolitaka mke wake ndilo alifanye, lile ambalo halitaki asilifanye. Mfano, wewe uko na wazazi wako wawili na wanakutegemea, kuna wakati lazima waje kwako uwasaidie, lakini mke wako kwa sababu hawataki na hawapendi wale wazazi, utakapokuja mathalani kuombwa msaada na baba au na mama, mwanangu, nimekuja leo kidogo mambo ya kunikalia sawa, naomba angalau nisaidie, angalau na wale ndugu zako tupate chochote. Sasa kitu kinachofanyika ni kipi hapa? Mwanamume jinsi anavyomuogopa yule mke wake, hawezi kutoa ule msaada mpaka amshauri mkewe. Subiri mzee kidogo, naingia ndani kidogo, naja sasa hivi shekhe. Babake mzazi shekhe anaingia pale, sasa mke wangu, si umemsikia mzee asemaje? Nimemsikiaje? Asema nyumbani mambo sio mazuri. Stop hapo hapo. Nikuulize swali, ndugu zako hakuna? Hawapo, hawana kazi, hawana kazi. Kwa nini asiende kwa wale ndugu zake kule? Au kwa nini asiende kwa wale ndugu zako kule, akaenda kuomba msaada mpaka amekuja kwako wewe? Alafu mume ambavyo alivyokuwa bwege sana, hilo nalo neno. Angalia shekhe, mume bwege shekhe, hilo nalo neno. Maana ukiangalia kuna fulani mashallah afanya kazi fulani, fulani afanya kazi, kwa nini amekuja kwangu tena? Mimi ukiangalia katika wote hawa, mi pato langu liko la chini sana, wale wenzangu wako juu kidogo. Baba ameichunuku pepo kwako, amekufuata wewe kwa mapenzi yote. Yawezekana wale wana mapesa mengi, lakini ikawa baba anahitaji wewe ile radhi, Iweze kuolea kwako, angalau ukifa mambo yawe mazuri kwako. Leo amekufuata anakwambia mwanangu, wewe unamsikiliza mkeo shekhe aliyekwambia ni hadithi gani na aya gani ili kuwasaidia wazazi wako wewe, sharti umsikilize mke, mke atoe ruhusa. Mume yule anatoka shekhe, anamtengenezea uongo baba yake shekhe. Ah, mzee samahani, nilikuacha hapa kidogo, wajua alikuwa nimeingia ndani hapo, kuna vijiakiba akiba vyangu pale alikuwa anajaribu kuangalia, lakini mke wangu alivitumia vile vijiakiba, sasa nimeangalia hakuna chochote. Babangu nisamehe, inshallah siku nyingine nitakusaidia. Baba anaondoka akiwa amekosa amani na furaha. Umezuia pesa ndani ya nyumba kwa sababu ya mshenzi ambaye ni mkeo. Mimi nitamuita mshenzi kwa sababu gani? Hataki upate pepo ya Allah. Na baadhi ya wanaume tunafanywa hivi na wake zetu shekhe, hatuwasaidii wazazi mpaka wake zetu wakohoe waseme inshallah mpe. Akisema 10 zitakwenda 10, akisema 20 20. Lakini ikiwa mke amesema no, hiyo imekuwa no. Allah atuongoze inshallah. Ndio maana hapa anasema unapomuona mtu ambaye amesoma dini, tuelewana vizuri eh? Anaipenda dunia hii, basi huyo mnatakiwa mumtuhumu kwamba anafanya mambo mabaya na mambo machafu. Kwa sababu gani? Kila mwenye kupenda jambo fulani lazima atazama ndani ya hilo jambo analolipenda. Nenda kwenye kitabu Ihya'u Ulumiddin, kitabu nambari 1, ukurasa 61. Wapenzi katika imani, napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuyafanyieni kazi yale ambayo niliyozungumza, kwani kufaulu kwetu hapa duniani na kesho akhera ni kuyafanyia kazi maneno ya Allah na maneno ya mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي